Wakati unaianza weekend yako unastahili kupata taarifa na habari za sahihi ambazo zimejiri duniani na ambazo zinakwenda kujiri leo Jumamosi ya Mei 12. Karibu mtazamaji wa MCL Digital. Hii ni MCL Magazetini, upate nafasi ya kufahamu ambacho kimeandikwa kwenye magazeti yetu ya leo, magazeti matatu, na utapata uchambuzi wa kile ambacho kimo ndani ili upate nafasi ya kwenda kuyanunua na kujisomea habari kemkem ambazo zipo. Mimi naitwa Exaudi Mtee, lakini leo tupo na Juliet Kulango ambaye ni mmoja kati ya waandishi wa magazeti haya. Anao nafasi kubwa sana ya kuchambua kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti haya. Juliet, karibu.
Asante sana Exaudi.
Habari za asubuhi.
Suri, umeamkaje?
Salama. Ni nini hasa ambacho kimeandikwa kwenye magazeti yetu ambayo tunayo leo?
Kwa labda nianze na gazeti letu la Mwananchi.
Ndio.
Kwa siku ya leo habari yetu kubwa bado tuko Mbeya, tuko kwa mbunge wa Mbeya ambaye ametoka juzi gerezani, Sugu.
Sugu.
Yes. Sugu leo tunakuletea undani kwamba yule ni mbunge na bunge linaendelea, ana mpango gani?
Yeah.
Yeah. Sugu anaeleza mpango wake wa kuelekea bungeni wakati sasa tunafahamu ndio ametoka jela na tuna taarifa pia mama yake mzazi anaugua. Kwa hiyo kuna hiyo dilemma hapo kwamba anatakiwa ile hali ya kuwa jela imtoke, lakini pia kuna swala la kuuguza. Kwa hiyo tunakuletea kwa undani kati ya hizo dilema mbili na ubunge wake inakuwaje. Habari nyingine inahusu bajeti ya viwanda na biashara, jana imepita.
Ndio. Nakumbuka kweli.
Yeah, hiyo ni habari njema kwamba hiyo bajeti imepita, kwa hiyo zitaendelea kusoma bajeti nyingine. Habari nyingine kubwa ambayo tunakuletea kwa undani leo ni kuhusu aliyewahi kuwa mbunge Ruti Msafiri ambaye juzi alishindwa kesi dhidi ya serikali. Tunakuletea kwa undani kesi hiyo ilivyokuwa na madai yake, na tumezungumza naye. Habari nyingine inahusiana na masuala ya mikopo. Na hii bodi ya mikopo wao wamefafanua. Unajua kulikuwa na hiyo sintofahamu ya hasa kipengele cha leseni, mzazi kuwa na leseni kwamba mtoto hatapata mkopo.
Mkanganyiko yana.
Kwa hiyo bodi wamefafanua hiyo inamaanisha nini. Lakini leo ni Jumamosi. Kwenye gazeti letu kuna kijarida, kuna jarida la burudani. Na kwa undani wamezungumza na waigizaji wa kongwe nchini. Unajua kuna debate, watu wanakuambia kuna vitu fulani hawavipendi kwenye filamu zetu, lakini kumbe sio mashabiki tu wanachukizwa na hivyo vitu, hata wasanii wenyewe kuna vitu vinawakera.
Filamu kweli. Hata wasanii
Kwa hiyo leo nakuletea ni nini kinawakera waigizaji wenyewe ambacho kipo kwenye Bongo Movie.
wenyewe sasa.
Kwa hiyo ukisoma gazeti letu asubuhi hii utakutana na hiyo. Labda kwenye Citizen habari kubwa ni kuhusiana na Vodacom imetoa taarifa yake ya mwaka ambao umeisha na kwamba inasema imepata faida kwa 200%.
Yeah.
Ni kwa nini hii habari ni muhimu? Vodacom walikuwa wanauza hisa.
Yeah, nakumbuka kipindi kile kweli.
Yeah, kwa hiyo kwa walionunua hisa hii kwao ni habari njema kwamba wamepata faida 200%.
Ni njema kweli ya.
Nadhani ili ujue mgao wako na hisa zako ni vizuri ukapata nakala yako ya gazeti la Citizen.
Nakala waweze kupata
Citizen pia imezungumzia swala la mikopo kwa sababu ilikuwa ni debate kubwa na wenyewe wasingeweza kuiacha, lakini Citizen wao wamezungumza na wadau. Hii inamaanisha nini? Kusema mzazi kwa sababu ana leseni ya biashara mtoto wake asipate mkopo, wao wameifafanua, wamezungumza mtazamo wao, wametoa ushauri kwa serikali na wazazi.
ya biashara.
Lakini pia kuna habari kubwa kwenye Citizen leo kwamba kuna mashirika 65 Afrika yanayojihusisha na masuala ya haki za binadamu wamemwandikia barua Rais Magufuli. Kuna maombi yao, kuna vitu wamemwandikia. Kwa hiyo ili kujua hayo mashirika ni mashirika gani na maombi yao na maoni yao kwa Rais Magufuli ni yapi, basi unaweza ukapata gazeti lako la Citizen asubuhi hii.
Twende kwenye habari za michezo. Nafahamu mambo ni mengi, lakini Simba ni bingwa Tanzania.
Of course, Mwanaspoti inakuletea hiyo. Unajua Simba leo wanacheza na Singida.
Ndio, nakumbuka kweli kweli.
Wanachotafuta ni heshima tu.
Heshima.
Yeah, sasa ukisoma unajua hiyo heshima inaenda, wataweka heshima leo au inakuwaje? Lakini habari nyingine kubwa kwenye Mwanaspoti anasema ajibu Chirwa wapewa masharti mazito Yanga.
Mimi sijui masharti gani, nadhani labda wewe unafahamu, ila kwa msomaji wetu ukisoma
Pate nakala anaweza kufahamu zaidi.
utaona hiyo. Lakini tunaambiwa Mrundi amewaumbua Yanga, ametoa siri. Ni siri gani amesema? Hata mimi sifahamu, labda tukisoma kwenye Mwanaspoti asubuhi hii utayapata yote haya.
Asante sana Juliet. Nadhani mtazamaji ana mwanga mkubwa kwenda kupata nakala yake na akajisomea kile ambacho kipo.
Asante sana Exaudi.
Nikutakie kazi njema.
Asante na wewe.
Mtazamaji wa MCL Digital, huyo ni Juliet Kulangwa ambaye ni mmoja kati ya waandishi wa magazeti haya. Ametupa uchambuzi ama dondoo za magazeti yote matatu, Mwananchi, Thecitizen, lakini pia gazeti la Mwanaspoti, tukafahamu kile ambacho kimeandikwa. Sasa ni jukumu lako wewe kupata nakala yako mtaani kwako popote pale ulipo uweze kusoma habari hizi kwa undani zaidi. Nikukumbushe pia website za magazeti haya zote zinapatikana kwenye mtandao. Unaweza ukasoma habari zote za magazeti haya, zipo ndani ya website hizo. Mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram pia ni sehemu sahihi sana ya wewe kupata habari hizi. Nikukumbushe au kukushauri pia uweze kujisajili kwenye akaunti yetu ya YouTube ya MCL Digital. Ni sehemu sahihi ya kupata taarifa kwa njia ya video muda wowote zinapotufikia. Mimi naitwa Exaudi Mtei, nikutakie weekend njema.